Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongereni kwa ibada. Ushuhuda wangu kwa kweli, nilikuwa naumwa kama wiki 2 zilizopita. Jumamosi nikampigia baba simu nikamwambia baba naumwa sana. Akaniambia njoo, nikaja. Yaani ilikuwa hata kunyanyua miguu hivi siwezi, watu wa Mungu. Yaani kupumua ilikuwa ya shida, kutembea ya shida, yaani viungo vyote vilikuwa vinaniuma. Bwana Yesu asifiwe. Baba akanifungua, Jumapili akaniombea. Namshukuru Mungu na leo pia nimefunguka. Nilikuja mzito lakini nasikia sasa hivi mwepesi, namshukuru Mungu sana.
Kuna kitu uliniambia ukasema ulikuwa huwezi kufanya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuinama hivi nilikuwa naona tabu sana. Kutembea nilikuwa naona shida, nilikuwa nalala tu. Bwana Yesu asifiwe.
Kufua nguo.
Kufua nilikuwa siwezi, lakini ile siku nimetoka hapa nikamwambia dada, wewe ogesha watoto nipe nguo nifue. Nikafua nguo, nikamaliza kufua nguo nikapika. Kwa kweli namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Nani amemponya? Kama ni yeye, mshangilie Bwana. Mchapie tena Bwana makofi ya shangwe. Inapendeza eh? Mtu anakuambia naumwa, alafu anafika anapona. This is kupona nao. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Sawa sawa sawa. Mama, tangu umekuja kuna kitu chochote ambacho Bwana
Sifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa jina naitwa Anointed Naojo. Kabla sijaendelea, nimefurahi sana, nimeona mwanafunzi wangu hapa.
ulimfundisha?
Ndiyo.
Safi kabisa. Funga tena kaka, funga tena. Ninayo sababu, oh sababu ya
Sababu ya kumshukuru Mungu maishani mwangu.
kumbe wamo eh?
Lakini hawaoni. Namshukuru Mungu, mimi nilikuwa naumwa magoti, mgongo, tumbo linajaa gesi, sijui pressure, sijui macho, yani karibu viungo vyote viliguswa guswa. Lakini sasa nashukuru natembea japo maumivu yako, lakini hayo mimi hayanihusu, siyasikilizi. Namshukuru Mungu maana naendelea kupokea kila iitwapo leo. Amen.
Asante.
Napenda kumsalimia na mwali wangu mke wa yule Loken.
Mke wa yule anaitwa Miss Mispa, ndio tunamuitaga hivyo.
Ehe. Sawa. Yule nimemlea, huyu nimemsomesha, wakakutana, ashukuriwe Mungu.
Hebu simama, njoo basi. Huyo hapa mkumbatie sasa. Kama sapendeza wamo wao harusi yao leo. Kweli Mungu amemtendea na atazidi kuendelea kuimarika, si ndio?